Basi nashukuru Mungu asubuhi njema hii ya leo, siku njema ambayo Bwana amepata kutupatia, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake. Bwana amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametuhifadhi. Tukiwa wazima, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu, tumwambie kwamba Bwana kweli uko pamoja nasi. Kijua kuna halaiki ya watu wanapoteza maisha yao, wengine wako hospitalini, lakini wewe kama ni mzima una sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante. Basi asubuhi njema hii ya leo, nikijua pale ulipo unanisikia vizuri, unanipata vizuri, nataka nikaweze kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Majina yangu naitwa Mchungaji Elvis Dida wa kanisa ya Redeemed Gospel Church Bamba. Bamba si mbali, Bamba tu ni kilomita kidogo kutoka Mariakani. Kwa hivyo tunakukaribisha Bamba tukaweze kumwabudu Mungu pamoja. Basi nataka nikaweze kuleta neno la Mungu katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8, na nitasoma tu fungu la 35, alafu pia nitaruka nisome 39, 37, 38 and 39. Basi nitasoma pale Warumi 8 mstari ule wa 35 nitasoma. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? 38. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nataka niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema hii ya leo, kwamba Bwana umetupatia uzima, umetuhifadhi, umetulinda. Tunakushukuru hata kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupatia. Nami mtumishi wako ninapoenda kuligawanya kwa watu wako wanaonisikiliza hivi leo popote pale wapo, naomba Mungu ukanene na maisha yetu, ukazungumze nasi. Tusikie Bwana sauti yako ikinena nasi juu ya maisha yetu. Tunakushukuru na Mungu tunakuinua. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi asubuhi nataka nikaweze kuleta kuhubiri katika mistari hii ambayo nimeisoma. Nataka nikaongee kuhusu kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Mungu wetu alitumba, na kusudi la kutumba, kusudi kuu ni kwamba tukaweze kumwabudu. Tumwabudu yeye Mungu. Hilo ndilo kusudi pekee ambalo Mungu alituumba. Alituumba ili tumwabudu. Na ni vizuri tunavyoishi tuangalie kama kweli tunamwabudu Mungu. Tunaliishia kusudi hili la kumwabudu Mungu wetu. Maana ndilo kusudi pekee ambalo Mungu ametupatia. Anatupatia uzima, anatulinda, anatuhifadhi ili tukaweze kuendelea kumwabudu Mungu. Na asubuhi ya leo nataka nikaongee kuhusu kumwabudu Mungu kwetu. Sahihi na hali ambayo iko kanisa imekosa ama imekosa kukusanyika mahali pamoja kumwabudu Mungu. Lakini jambo hili kukosa kukusanyika kumwabudu Mungu haitufanyi ya kwamba tukome kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu si kuenda kanisani. Huwa tunaenda kanisani kumwabudu Mungu, lakini tunaweza kumwabudu Mungu popote pale. Tunaweza tukamwabudu Mungu, tukamtukuza Mungu, tukamwinua Mungu. Mungu anataka tumwabudu Mungu. Lakini kuna watu ambao wameingiwa na kasumba ya kwamba sasa kwa sababu kanisa haikusanyiki pamoja, watu wamekatazwa kwenda kanisani, wameacha hata kumwabudu Mungu. Na kama umeacha kumwabudu Mungu, umeacha kusudi kwa nini Mungu amekuumba. Umeliacha kusudi kwa nini Mungu amekuweka hapa duniani. Na Mungu anakulinda, na Mungu anakuhifadhi, na Mungu anakuzingira na ulinzi wake kukuepusha na mabaya yote ambayo shetani amekusudia, ulimwengu umekusudia, ili kwamba wewe uwe na nafasi ya kumwabudu Mungu. Nataka nisome katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili. Nataka nisome hapo Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili hadi wa nne unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Na saburi, mstari ule wa 4 nasema, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Napenda huo mstari ule wa 4 vile unavyosema, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mungu anataka tuwe wakamilifu na bila kupungukiwa na neno lolote. Na wakati huu ambao uko ni kama Mungu ameachilia kipimo. Kama hawa watu kumbe walikuwa wanaabudu wakiwa hali zao ni nzuri, ama kukiwa kuna amani, kuna furaha, ndio wanapata wakati wa kwenda kanisani na kuniabudu. Hapana. Mungu anataka tumwabudu. Mambo ni mazuri, mambo si mazuri, sisi tutamwabudu Mungu. Mungu habadiliki. Mungu hakuna hali inaweza ikambadilisha. Habadilishwi na hali yoyote. Mungu wetu anabaki kuwa Mungu. Kukiwa ni kubaya, Mungu anabaki kuwa Mungu. Akiwa anaabudiwa wala haabudiwi, Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu habadiliki, anabaki kuwa Mungu. Na sisi Wakristo nasi lazima tubaki kuwa Wakristo wa kumwabudu Mungu. Kuna hali nzuri tunamwabudu Mungu, kuna hali mbaya tunamwabudu Mungu. Kwa mazuri, kwa mabaya, hatutakoma kumwabudu Mungu. Ndiyo maisha yetu sisi Wakristo, tumwabudu Mungu. Ndio Mungu ametuumba kwa kusudi hilo. Lakini nataka niseme hivi, kuna jambo, kuna mambo ambayo nimeangalia nikayatazama ambayo hata sasa sahihi kanisa la Mungu linahuzunika. Ni kwamba watu wa Mungu wa Kristo wameacha kumwabudu Mungu wao, eti kwa sababu hawaendi kanisani, eti kwa sababu wamekatazwa kukusanyika pamoja. Wameacha kumwabudu Mungu, hawamsifu Mungu tena. Maana kumpatia Mungu ibada ni kumsifu Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kumpatia Mungu sifa, kumwinua, kumwimbia. Sio tunaenda kanisani tunaimba pamoja, lakini nataka kuambia hata ukiwa nyumbani peke yako unaweza ukararua sifa za moyoni, ukasikia kumwabudu Mungu, ukasikia kumwinua Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Ibada inachukua sifa. Ibada pia inachukua kuomba. Unaweza ukaimba, mwisho ukaomba mpaka ukatosheka, ukasikia kweli umekuwa na Mungu, ukaomba, ukasoma neno, ukawa na wakati wa neno la Mungu. Hiyo yote ni ibada. Ukawa na wakati wa kusoma neno la Mungu, ukalitafakari neno la Mungu, ukatafakari neno la Mungu, ukasikia Mungu kweli anaongea nawe. Hata pia ukapata nafasi ya kuongea na wengine kuhusu neno la Mungu. Ndio kweli hatuwezi kukusanyika wengi, lakini wawili watatu mnaweza kukusanyika pamoja na mkatiana moyo. Utatiana moyo vipi kama hauna neno la Mungu? Kama hauna kitu cha kumwambia kutoka kwa Mungu? Na utakuwaje nacho ukiwa huna nafasi ya kumwabudu Mungu? Kumwabudu Mungu ni kukaa mahali na kutulia. Uwe na quiet time yako, utafakari mambo ya Mungu, ujijenge kiroho. Sasa watu leo hii wamekosa kumwabudu Mungu na sababu ya kwamba hawaendi kanisani. Ni jambo la kuhuzunisha kuona kwamba hata zile siku ambazo mtu huyo alikuwa Mkristo, huyo alikuwa na bidii, asubuhi ameamka mapema, ameenda kanisani. Siku ya kitu cha kwanza kufanya Jumapili ni kujitayarisha na kwenda kanisani. Wapi? Kwenda kumwabudu Mungu. Na maisha yake yamekuwa hivyo, amekuwa akizoea hivyo. Saa hii Jumapili hii inashangaa amebadilisha. Jumapili hii hata Mungu si kwanza kwake. Jumapili hii anafanya mambo yake. Tunaona Mkristo ameshika jembe, ameenda kanisani, akiulizwa sema hatuendi kanisani kwa tutaweza kumwabudu Mungu wakati wowote.
Kwa hivyo jambo la kwanza kwake ni kwenda shamba. Jambo la kwanza kwake ni kufungua duka. Jambo la kwanza ni kufungua biashara. Baadaye ndo anasema ninaenda kanisa, naenda kukaa sasa na familia yangu nimwabudu Mungu. Baadaye haya mambo nakuuliza ulikuwa ukiyafanya hapo nyuma. Jumapili hukuwa na nafasi na mambo hayo. Hukuwa na nafasi na mambo mengine isipokuwa ni kwenda kanisani na kwenda kumwabudu Mungu. Yawaje leo hii? Inakuwaje leo hii ya kwamba leo hii Jumapili imefika, ndio hatumwabudu Mungu Jumapili, lakini ile siku yako mwenyewe ulikuwa unasema hii siku ni siku ambayo naiheshimu. Unaenda kanisani mapema, unaacha mambo yako yote. Sasa hii yale mambo yako yote huyaachi, unayafuata kwanza. Wakristo tumeacha maadili yetu, tumeacha. Na Mungu nafikiri anatazama kwa mbali. Maana ni Mungu ambaye anaangalia ndani ya moyo. Sikia anakuambia hata wakati wa Ayubu. Ayubu alimshangaza shetani. Shetani alienda kwa Mungu akamwambia, yule bwana anayekuabudu nimemchunguza, nikamwangalia, nikafanya utafiti wangu, nikapata jibu. Nikaona kwamba anakuabudu kwa sababu ya kwamba umembariki. Anakuabudu kwa yale ambayo unamtendea. Lakini saa hii uondoe, usitende yale ambayo unamtendea, anakuacha yule. Lakini Mungu kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anaangalia ndani ya moyo ya mtu, aliona mtumishi wake Ayubu hamwabudu kwa sababu ya yale Mungu anamtendea, hamwabudu kwa sababu Mungu amembariki, anamwabudu kwa sababu amejua kwamba yeye ana kusudi ya kumwabudu Mungu. Anamwabudu kwa sababu anampenda, si kwa sababu ya vile Mungu amemfanyia. Hapana. Akamwambia shetani, sikia, yule najua ananiabudu si kwa sababu ya vitu nimempatia, si kwa sababu nimembariki, na ananiabudu kwa sababu ananipenda. Enda ukamjaribu, enda ukathibitishe kama hiyo ninayokuambia ni uongo ama ni ukweli. Shetani akapewa ruhusa, akaenda kwa Ayubu na akaenda kumjaribu. Akamwambia, alimwambia Mungu, nipatie ile nafasi niharibu mali yake yote. Na kweli Mungu akampatia nafasi, akaenda akaharibu mali zote alizokuwa nazo Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na watoto. Akaanza mali zake zote akaziharibu. Akarejea kwa familia yake, watoto wote akawaua. Ayubu bado anamwabudu Mungu. Ikafika mahali akaambiwa sasa ingilia mwili wake, lakini roho yake uihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anajua, anatulinda. Shetani hupewa nafasi, lakini kuna mambo mengine hapewi nafasi, hasa kwa roho zetu. Akaenda akamwingilia Ayubu mwili wake wote, majipu, kila kitu. Ayubu bado anaabudu Mungu. Haendi popote, iko pale alipo, lakini moyo wake unamuinua Mungu. Moyo wake unasema, kwa nini basi huyu Mungu mkombozi wangu najua yuko hai. Hata mkeo anasema tukana huyu Mungu na ukufilie mbali. Anasema siwezi, usiseme kama maneno ikawa na wanawake wajinga ama wapumbavu wanavyosema. Huyu Mungu hatuwezi tukapata mazuri tu, hata mabaya tunaweza tukapata. Ilikuja uchi na nitarudi uchi. Hayo ni maneno ya mtu ambaye anajua Mungu wake, anayemwabudu Mungu wake, anamwabudu kwa ndani ya moyo wake. Haangalii kile mambo yanayotendeka nje. Yeye anamwabudu Mungu. Ni mgonjwa, ana majipu, lakini moyo wake bado unamwangalia Mungu. Ayubu, shetani akathibitisha kweli kabisa kwamba Ayubu anapenda Mungu. Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu anampenda, si kwa sababu ya mali alizonazo. Sasa angalia Wakristo wa sasa ama Wakristo wa leo, kanisa pale ipo. Wengine tayari wameshaacha Mungu mapema hivi. Mwezi huu ni wa pili, tayari wameshaacha Mungu mapema kwa sababu corona imezuia watu kwenda kanisani. Imezuia watu kwenda kanisani, lakini haijazuia mtu Mkristo kumwabudu Mungu. Wakristo lazima wabaki kuwa Wakristo. Wabaki kuwa Wakristo wa kumwabudu Mungu ndani ya mioyo yao, kwa mambo yao yote, mienendo yao yote. Sikia nikwambie, jina Mkristo, sikia, haikuja hivi hivi bure. Ilikuja katika kanisa la kwanza Antiokia. Wapendwa waliitwa Wakristo si kwa sababu walikuwa wanaenda kanisani. Waliitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wanafanana na Kristo. Tabia zao, mienendo yao, vile wanavyofanya mambo pamoja, mavazi yao, misemo yao.
Walikuwa wanaitwa Wakristo, mara wamefika mahali wanamwabudu Mungu. Wanasema hawa watu ni Wakristo. Kwa nini? Wana tabia za Kristo. Sasa wakati Mkristo wewe unaacha tabia ya kumwabudu Mungu, wewe si Mkristo. Hatui Wakristo kwa sababu tunaenda kanisani. Tunaenda kanisani kukusanyika kufanya tabia ya Kristo ya kumwabudu Mungu. Maana Kristo alikuja akaishi nasi, akawa kielelezo cha mwanadamu kumwabudu Mungu. Alikuwa na maombi ya pamoja na hata maombi ya kipekee yake. Mara kwa mara alikuwa anaenda maombini usiku kucha, anakuwa na kesha peke yake. Morning glory hata usiulize. Anarauka asubuhi kuenda kuomba. Anazunguka huku na huku akieneza neno la Mungu, akiwaambia watu kwamba lazima tumuheshimu Mungu, tumtii Mungu, tumtii Baba yetu aliye mbinguni. Alikuja kutupatia kielelezo cha mwanadamu ameumbwa kumtii ama kumtukuza ama kumwabudu Mungu. Alisema hata maneno yangu nayoongea si maneno nayoongea, ni haya maneno haya nayasikia Baba akiyasema. Na haya ambayo nayafanya, nayafanya kwa sababu Bwana ameniagiza. Nimemwona Baba akifanya. Yaani alitupatia picha ya kwamba sisi wanadamu tumeumbwa tumwabudu Mungu, tuishi maisha yale Mungu anataka tuishi. Leo tayari tumekuwa warahisi sana, tumeachana. Hatumsifu Mungu, hatusomi neno lake. Maana tulikuwa tumezoea tunasoma neno, tunachukua Biblia, tunalikunguta vumbi, asubuhi ile tunaenda kanisani tunakumbuka. Sasa hakuna hiyo tena. Biblia pale inawekwa, inakaa hapo. Na watu na shughuli zao. Na tunasema kwamba tuna shughuli nyingi kwa sababu tuna nafasi sasa tumepewa. Lakini nitakwambia hata ingekuwa pia ni vizuri. Wakati huu ni mzuri. Wewe ambaye ulikuwa huna nafasi kwa sababu ya kazi, ni wakati mzuri sasa unaingia maombini. Unazama maombi ya kufunga siku mbili, siku tatu, unakaa na Mungu, unazungumza, unatafuta Mungu. Sasa hii watu wanatafuta mambo ya kujiendeleza. Ni sawa, lakini Mungu anatazama mioyo yetu wa Kristo. Anatuangalia, hawa watu mbona wameacha mapema kuabudu Mungu. Paulo anasema dhiki haiwezi kunitenga na upendo wa Mungu. Si njaa, si udhia, hakuna kitu kinaweza kunitenga na upendo wa Mungu. Sasa hii tayari jambo hili la COVID-19 imetenga watu na upendo wa Mungu. Watu mioyo yao imeshuka. Umeacha kumwabudu Mungu, umeacha kufanya mambo ya Mungu, umeacha kufanyia Mungu ibada, kumwomba, kusoma neno lake, hata kumtolea Mungu sadaka. Hatutoi sadaka kwa sababu tunaenda kanisani, hapana. Sadaka yako ni ibada. Ni ibada unampatia Mungu. Sasa ni miezi mingapi? Miwili tumemaliza. Na hasa kuna mwingine pia umeongezewa sasa. Mwingine. Wewe tokea hapo hujamtolea Mungu sadaka. Hujafanyia Mungu ibada ya sadaka. Mungu angalia anayekulinda. Mungu anayekuhifadhi. Nataka nikwambie Mungu anakufikiria nini sahihi? Wewe ambaye hata sadaka yako hujatoa kwa sababu huendi kanisani. Sikia, kuna watu wanatoa sadaka. Kuna watu wanapeleka sadaka kanisani. Kuna watu wanatoa fungu la kumi kanisani. Hawajaacha kumwabudu Mungu kwa matoleo. Wanamwabudu Mungu kwa sababu Mungu anawalinda, anawahifadhi. Wewe bado ati kwa sababu watu hawaendi kanisani. Ulikuwa unamwabudu Mungu kwa sababu ya kwenda kanisani. Kuenda kanisani hakufanyi mtu kwamba anaabudu Mungu. Kuabudu Mungu ni maisha. Ukristo ni maisha yako ya wewe mwanadamu, kumwelekea moyo wako, kumwelekea Mungu kwa chochote unachofanya, kwa lolote unalotenda, kwa lolote unalosema, kumwelekea Mungu ndiyo ibada ya Mkristo, ndiyo maisha ya mwanadamu aliyoumbiwa nayo, amwabudu Mungu. Mungu habadiliki, yeye habadilishwi na jambo lolote, anabaki kuwa Mungu. Hakuna kitu kitambadilisha kuwa Mungu. Kwa nini Wakristo tubadilishwe na hali? Mimi naona ni kipimo. Shetani alipopewa ruhusa na Mungu kwenda Kuthibitisha kwa Ayubu. Nafikiri Mungu ameruhusu mambo haya pia kuthibitisha kwa Wakristo kwamba kweli hawa wananiabudu kwa kwenda kanisani ama wananiabudu kwa maisha yao. Lakini Mkristo ni maisha, Ukristo ni maisha. Lazima tumwabudu Mungu wetu. Tumwabudu Mungu kwa fikira zetu. Tumwabudu Mungu kwa matendo yetu. Kumwabudu Mungu kwa maneno yetu. Chochote tunachokifanya nyumbani, pole pale pote tunamwabudu Mungu. Mimi nafikiri sasa tuna wakati mzuri sana wa kuonyesha ibada zetu kwa Mungu pamoja na familia zetu, pamoja na marafiki wawili watatu pale, tunakuwa na ibada nzuri ya kumwabudu Mungu. Ndio najua tunatamani tukusanyike pamoja kanisani kwa kutiana moyo, lakini ibada zinaanza nyumbani. Ibada zinaanza ukiwa peke yako. Unajiandaa wewe mwenyewe kuwa ibada wewe mwenyewe kwanza, ndio sasa ujumuike na wenzako kufanya ibada pamoja, lakini ibada ni wewe mwenyewe kwanza. Sasa nashangaa na nasikitika, nimeona watu Jumapili, nasikia na katika ulimwengu na roho nasikia kabisa kuna watu hata wanakumbuka, leo ni Jumapili, ndio waanze, basi tukusanyike tuabudu Mungu jioni. Mungu amepewa nafasi ya mwisho ya kuabudiwa, ambayo haikuwa tabia yako wewe, haikuwa tabia yako ya hii siku ya Jumapili ya kwamba ufanye mengine badala ya kuabudu Mungu. Nafikiri ni wakati mzuri kujiangalia wewe mwenyewe. Na mimi naona hii jambo likiendelea, hata tukija kipata nafasi ya kurudi kanisani, wachungaji watakuwa na kazi ngumu ya kuziba mashimo, ya kutengeneza, kushona viraka, maana nguo zimepasuliwa na shetani, kiroho kimejeruhiwa. Mimi nafikiria Mungu amekusudia jambo hili ili watu wajijenge, wawe na wakati, kwa sababu siku zote Mungu akiruhusu jambo, shetani huwa anakusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema. Mimi naona kuna mema hapa, lakini usipochunga yatakuwa yale yaliyokusudiwa na shetani, ambayo si mazuri, ni mabaya. Mwili wa Kristo ujeruhike, uwe mgonjwa. Asubuhi ya leo nataka ninene nawe wewe Mkristo ambaye uko nyumbani. Ni vizuri pia kujipima. Miezi hii miwili, ni nini kimetendeka ndani ya maisha yako ya kiroho? Je, umesonga hatua nyingine ama umedidimia? Na kama unadidimia, kwa nini unadidimia? Majaribu yanakuja kukupeleka ngazi nyingine, si kukuangusha. Kwa hiyo ni wakati mzuri wewe Mkristo umshangaze shetani ambaye anakusudia mabaya katika jambo hili, na umuonyeshe kumbe wewe hujui, Mungu ndiye hili zuri alilokusudia katika jambo hili. Ashikwe na aibu shetani, kama vile alivyoshikwa na aibu alipofuata Ayubu, akathibitisha kwamba huyu Ayubu kweli anapenda Mungu. Sijui kama Mungu anasema nini kuhusu maisha yako wewe tangia corona ilipoanza, tangia huendi kanisani tena. Sijui anasema nini juu ya maisha yako. Akikuangalia wazo ulilonalo siku baada ya siku, dakika baada ya dakika, katika mawazo yako, nia ulionayo ndani ya moyo wako, sijui anaona nini, anaona nini. Nataka niombe na wewe nikwambia kwamba hakuna kitu ambacho kitatutenga na upendo wa Mungu. Mungu wetu habadiliki na hataki watu wa Kristo wake wabadilike, waache kumwabudu Mungu. Nataka niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umenipa kunena na watu wako ambalo ni kanisa lako. Baba, asante kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga na upendo wako.
Bwana, najua unatutazama maisha yetu na kusudi lako kuu la kutuumba kwamba tukaweze kukuabudu wewe kwa nia zetu, kwa matendo yetu, kwa fikira zetu, kwa akili zetu, kwa kila kitu. Naomba Bwana, e mfalme wa ajabu, watu wako kwamba Mungu popote pale wapo uwatie nguvu. Jambo hili la kukuabudu Bwana lisiwaondokee, maana ni kusudi lako kuu, na nakushukuru na Mungu nakuinua. Naomba ukazidi kututia nguvu kwa wakati huu, kwamba Mungu popote pale tutakuabudu na Mungu tutakuinua. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo Baba, tumeomba na kuamini, amen. Basi Mungu awabariki kanisa na tuendelee kumwabudu Mungu popote pale, kwa lolote lile, kwa chochote kile. Mungu awabariki sana. Amen.